Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mkifanya mazingira yenu kuwa mazuri, gharama ya kusafisha mazingira ni kidogo kuliko gharama ya wewe kwenda hospitalini kujitibu magonjwa ambayo yanatokana na uchafu wa mazingira. Wangapi leo wanasema leo kwenye soko hili tutahakikisha tunapunguza gharama za matumizi ya kwetu nyumbani kwa kufanya usafi, kwa sababu hatutaugua na fedha ambazo tungetumia kwenda hospitalini zitabaki kwenye familia. Wangapi wananielewa? Si mnanielewa vizuri eh? Lakini gharama tu sio fedha, gharama tu sio fedha au kwenda kupata matibabu hospitalini. Lakini mojawapo ya vitu ambavyo vitatuongezea umri wa kuishi ni pamoja na kufanya usafi wa mazingira yetu, kwa sababu watu wengi wanakufa na magonjwa tena sana ambayo yanatokana na uchafu wa mazingira. Tuko pamoja jamani eh? Watu wengi wanaugua na wanapunguza umri wao wa kuishi kwa magonjwa ambayo ilichotakiwa tu kufanyika ni kusafisha mazingira na kuishi kwenye mazingira masafi. Hayo magonjwa yasingetupata.
Kwamba sisi kama jiji la Dodoma ili zoezi ni endelevu na tutahakikisha kwamba jiji letu linapendeza, linakuwa la kijani na miti mingi, lakini zaidi pia wananchi watakuwa wako salama katika hali zao za kiafya, kwa maana mazingira yatakuwa yako salama. Labda nizungumzie pia kwenye swala zima la usafi wa mazingira, kwa maana kama jiji mikakati tumeiweka vipi? Sisi kwa kupitia mkoa tunahakikisha kwamba jiji letu la Dodoma linakuwa safi tukizingatia mwongozo wa usafi wa mazingira wa kila Jumamosi, wa mwisho wa mwezi ya kila Jumamosi. Lakini sisi kama mkoa wa Dodoma tumeenda mbali zaidi, ni kwamba jiji letu linafanya usafi kila Jumamosi, sio kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.